Ya leo tulikuwa na ziara ya kutembelea vituo vyetu vya forodha ukanda wa Pwani, sehemu ya Kunduchi, Mbweni na sasa hivi tuko Bagamoyo. Lengo kubwa la ziara hii ilikuwa ni kuangalia utendaji wa shughuli zetu za forodha, hasa katika kuangalia namna gani tunadhibiti magendo yanayotokea katika ukanda huu. Na tumefika katika maeneo yote, tumeongea na wafanyakazi kwenye maeneo haya na kuwasisitiza wafanyakazi kuzingatia taratibu za kimaadili za Mamlaka ya Mapato ili kuhakikisha kuwa hakuna upotevu wa mapato ya serikali katika vituo vyote vya forodha. Lakini tunawasihi wafanyabiashara wote wanaotumia njia ambazo si halali kuingiza mizigo waweze kutumia vituo vyetu halali kwa ajili ya kupitisha mizigo ili kuepuka usumbufu unaotokana na wao kukamatwa mizigo yao wanapotoka kwenye maeneo ambayo si ya halali. Kituo cha Bagamoyo ni kituo kinachounganisha biashara baina ya Zanzibar na bara, hasa wakihudumia mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mikoa ya Morogoro na mikoa ya karibu. Ni kiungo muhimu kwa biashara ya wafanyabiashara walioko upande wa bara na wafanyabiashara walioko wa Zanzibar, na imekuwa ni kituo cha kimkakati kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara na jumuiya yote ya wanabagamoyo katika kuongeza ustawi wao kwa kuwasaidia kwenye kufanya biashara kwa ufanisi.
Nitoe wito kwa watu wa Bagamoyo, nina maana ya Bagamoyo na Chalinze, tunaponunua tudai risiti na tunapouza tutoe risiti. Kamishna, mimi nikuhakikishie, sisi tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais, moja ya kipimo chetu, ingawa wasemi sana, ni namna gani unasimamia makusanyo ya serikali kuu na makusanyo ya halmashauri. Kwa hiyo hili la kodi kwangu mimi ni kazi yangu ya msingi kwa kweli, ya kuhakikisha watu wanalipa kodi na tunakusanya kodi. Kwa hiyo nikuhakikishie, nashirikiana sana na wataalamu hawa wa pande zote wao, kwa maana ya Bagamoyo na Chalinze, kuhakikisha tunakusanya kodi. Tumekubaliana custom kama wana hofu na jambo lolote baharini, wao watoe taarifa tu, tutawapa boti, tutawapa na watu wa zimamoto ili kama kunatokea jambo huko wapate watu wa kuokoa. Lakini tumesema ile boti itatumika kwa ajili ya kupambana na magendo. Kwa hiyo boti tunayo tayari ya halmashauri na tumeikabidhi kule bandarini, inatumika na wavuvi kwa ajili ya kuokolea, moja, kuokoa inapotokea kuna janga lolote la baharini, lakini pia ni doria kwa ajili ya mapato. Sasa tulisema doria kwa ajili ya mapato haiwezi kuwa ya halmashauri tu, tunataka pia ya kwetu serikali kuu. Kwa hiyo swala la magendo tumejipanga kwa hilo moja. Tulikuwa hatuna boti, tukasema tununue boti kwa sababu kupambana na wale jamaa baharini kule sisi tuko nchi kavu hatuwezi. Lakini tuna boti ambayo ina uwezo mkubwa ambayo sasa tumeanza kuitumia. Lakini hii boti hasa lengo lake ni kusimamia mapato na kudhibiti magendo kwenye ukanda huu.
Lakini tunaweza kushirikiana na idara nyingine za serikali ili kuhakikisha kwamba tunapata boti zao kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za uzuiaji magendo majini. Lakini kwa maana hiyo sasa na kwa njia hiyo inakuwa rahisi kudhibiti wafanyabiashara wanaopenda kuingiza biashara kwa kutumia njia ambazo sio sahihi. Na kwa kufanya hivyo imeweza kutusaidia kwa sababu hata kiwango cha magendo yanayoingia kupitia kwenye sehemu ambazo sio rasmi kimepungua sana sasa hivi. Na hiyo imetokana na watu kuelewa kwanza magendo sio mazuri, lakini pia kuelewa ubora na umuhimu wa kupita sehemu sahihi kama vile bandari ya Bagamoyo. Ushauri wangu cha kwanza, watu wabadilike. Wabadilike kwa sababu magendo sio mazuri. Magendo yana athari kubwa sana. Wasifikirie kwamba kwa kuzoea magendo tu utakuwa unapitisha biashara halali peke yake. Ukiwa mzoefu sana kwenye magendo, kuna wakati unaweza kupitisha biashara ambazo sio halali. Kama vile za madawa ya kulevya, bangi, mirungi, kwa sababu tutakuwa kwa njia nzuri ni kwamba watu waelimike, wajue kwamba magendo sio mazuri. Lakini cha pili, Wapende kutumia sehemu ambazo ziko rasmi kwa sababu zinalinda mitaji yao. Ukipitisha mzigo wako bandarini au sehemu ambazo rasmi zitakuwa na nyaraka za kutosha. Kwa hiyo hata kama ukija kukaguliwa wakati wowote ule, dokumenti zako zinakuwa zimekamilika, bidhaa yako inakuwa iko salama na biashara yako pia inakuwa iko salama.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.